Jambo la kwanza, nataka nipeleke hongera na pongezi zangu za dhati kwa Chama cha Kuendeleza Washairi Zanzibar. Nataka niwaone wanajipongeza kwa sababu moja. Sababu kuu, washairi toka tumeunda chombo cha Shirikisho la Sanaa Zanzibar, sasa tunakuwa tuna amsha amsha kwa wasanii wetu, lakini washairi, hili ni jambo la nne tangu mimi kuwa katibu mkuu wa chama wa Shirikisho la Sanaa. Lakini pia huku huku Makunduchi, nani Dr. Mashairi alikuja kuzindua mashairi yake, na leo huku huku Makunduchi tunamuona dada yetu, tuseme dada yetu Mwana Kidengereko, naye anazindua mashairi albamu yake. Hii inaonyesha kusini kuna jambo, Masali kuna jambo, na wewe ukiwa ndo mkuu wa wilaya Kusini, na kuomba sana ukishirikiana kwa nguvu sana na afisa utamaduni wa wilaya hii Kusini, tuhakikishe kwamba hawa washairi tunawabeba sana. Naamini chini ya afisa utamaduni wa wilaya hii Kusini, kaka yangu hapa Makombora, hakuna kinachoharibika kitu. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, niendelee kuwashauri wasanii wote wa mashairi ambao waliokuwa bado hawajajiunga na hichi chama cha kuendeleza washairi Zanzibar wajiunge. Faida yake mmeiona hii shughuli leo ni ya mwanachama wa chama cha washairi. Huyu ni mshairi mmoja, lakini kwa vile kafuata utaratibu wa kujiunga katika chama, unaona shughuli yake ilivyochukuliwa kwa uzito mkubwa sana. Inaonyesha kuna umuhimu mkubwa wa kujiunga katika vyombo kama hivi ambavyo vinavyoonyesha mashirikiano ya pamoja, na ukaona viongozi wetu wa kitaifa na viongozi wetu wa serikali hizi za nini wanaungana kwa pamoja. Ndugu katibu mtendaji wa BAKIZA, mshairi anasajiliwa kama msanii, lakini katika kuandaa tungo mbalimbali ambazo zilizokuweko Kiswahili kinatumika sana. Naomba sana tuendelee kuwalea wasanii wetu, tuendelee kuwalea wasanii wetu kwa hali na mali, tujitolee hawa ili wawe sasa. Sisi viongozi wanatupa kazi.